Kazi hii ni ndogo sana, ila inahitaji moyo mgumu. Ni sawa na kubeba usiyoipima. Uzito au wepesi inategemeana na bahati.
Nimeongea naye kila kitu, yupo tayari kwa chochote.
Kurukutanta mantetere, vijana wangu, kisu hakirambwi makali, na damu isiyo kutoka ni rahisi kuinywa na kukutajirisha. Naomba mnisikilize vizuri. Hapa inahitajika kafara ya binadamu, na huyu binadamu mwenyewe ni mtu wako wa karibu.
Hilo halina tatizo, maana amezamiria.
Kijana wangu, naomba uweke kiganja chako katika chilolo changu ili kutia mkataba mimi na wewe. Lakini kama moyo wako unakutuma tofauti, naomba usiweke.
Ukitembea na fumbo gumu na mfumbaji hataki umpe mji, ni ngumu kupata jibu lake. Kiukweli, ile siku nilibebeshwa jabali. Niliwaza na kuwazua nini kitakachotokea.
Basi ukienda kinyume na hivi tunavyokubaliana, basi kafara itakurudia. Haya, karibu katika chama changu. Leo usiku utaniletea mzigo wangu, lakini naomba nikwambie jambo moja tu. Hakikisha asije akakuona mtu yeyote katika huo mzigo utakaoubeba.
Mzigo gani mkuu? Mbona nashinda kuelewa?
Wowote utakaokutana nao, huo ndo mzigo wangu. Natumai tayari tumeshaingia mkataba mimi na wewe.
Ni sahihi, maana alitia saini mimi nikishuhudia.
Na sharti lingine, sio ruhusa kwenda nyumbani kwako mchana huu. Usiku tutakutana mimi na wewe ukiwa na mzigo wangu.
Chebe, nilitamani niwe usingizini kwa hayo yote yanayonitokea. Hiyo ni ndoto, lakini ni uhalisia.
Oya.
Yule jamaa vipi?
Mimi sijajua. Oya Kesi. Kwani jamaa yako ana nini leo?
Ngoja kwanza nikamwangalie. Ngoso, huna haja kuitesa akili yako kwa mtihani usiotunga. Nia ni kujikwamua. Kuanza kukwama mapema, utapataje matokeo?
Siko sawa Kesi. Sihitaji kuungua mkono kwa kuvunja mwiko niliouchonga.
Sasa nisikilize Ngoso. Njia ya mafanikio haikanyagwi kwa unyayo, bali ni fikra. Tumia fikra zako kukanyaga matatizo yako.
Wazee, kikao kinahusu nini hapo?
Kawaida tu. Nakuja mzee.
Jamaa changamoto hawa.
Kazi wanayo.
Ngoso, kuwa mwanaume wa kweli.
Farida. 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 Farida.
Kesi. Kesi. Kesi.
Ulichokitaka kimefanikiwa Kesi. Kwa nini ukitaka kunipa nafasi ya kujua kitakachotokea?
Kimetokea nini bwana? Mbona sikuelewi?
Nimempoteza Farida kwa sababu yako.
Ngoso, hata kama isingekuwa hivi, bado ungempoteza tu Farida kutokana na maradhi yanayomkabili. Sasa lipi bora, kupoteza kwa faida au kupoteza kwa hasara?
Nia yangu ni kumsaidia Farida na si vinginevyo.
Ishakuwa, unabudi kukubaliana na kilichotokea. Peleka mwili kwa mkuu. Mimi na wewe tutaonana asubuhi. Unipe lifti katika linji yako utakalonunua. Hongera Swaiba.
Wacha kurukutanta mantetere. Ngoso, njia uliyoipita iko sahihi, ila hili lililokuleta limekosa usahihi.
Kila kitu nimekifanya kwa usahihi na uhakiki mkubwa.
Kurukutanta mantetere. Uhakiki bila kuhakikisha ni sawa sawa na mwendo wa kipofu bila ya fimbo. Kufika ni sawa, lakini kujikwaa kwake ni lazima.
Nalijua nilivyokuwa makini kuliko makini wenyewe. Labda nijue hofu yako ni ipi?
Umeharibu kafara. Kumbuka ulipewa masharti ya kutokuonekana na mwanadamu yoyote pindi pale utakapoubeba huu mwili.
Mpaka sasa sijagundua ni nani huyo alishuhudia tukio, na hakika nikimgundua nitampata Farida wangu.
Ngoso, kulikoni?
Tumesikia kila kitu. Unachojutia wewe nasi ni hivyo hivyo. Tungetoa msaada kwa Farida mapema, lisingetokea hili. Kweli nimeamini hasira hasara yake ni pigo la haki.
Ni kweli kabisa, ila mimi naamini Farida wangu yu hai.
Sawa. Unaweza kutupeleka huko kwa mganga?
Mimi naweza kuwapeleka.
Huu sio wakati wa hili, kwani hakuna shujaa anayepigana vita mbili kwa wakati mmoja.
Kulikoni mchana huu? Kwa ninavyojua ni muda wako wa kuwajibika. Ina maana Ngoso hajatokea huko leo?
Hapa nipo kwa ajili yako mrembo Farida. Unajua wewe ni mrembo sana, ila huyu Ngoso anakufuja tu.
Shemeji, ni maneno gani hayo unaongea? Wewe unajua fika ninavyompenda Ngoso kiasi cha kutoka kwetu kwenye wafadhali wa maisha kwa ajili yake.
Acha kuwa mchoyo wa fadhila Farida. Hayo yote afanye tisa, hii 10 ya kuwasaidia kila kitu kama walemavu. Malipo yake ni nini?
Unamaanisha nini?
Nahitaji nikuhudumie kihali, yani wachane na Ngoso uwe wangu.
Kwa hilo sitoweza kamwe. Ni heri nife na njaa kuliko kufanya uchafu kama huo.